Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Sasa jina langu ni Frank Israel. Nitaelezea kidogo kuhusu kinanda na katika kujifunza kwake. Kwanza kinanda ili ujifunze inatakiwa uwe na passion ndani yako, yani kwamba yani wewe mwenyewe uwe na matamanio kabisa yani, na pia yani ukubali kusacrifice muda wako kwa ajili ya kujifunza, maana yani unapoanza pale sio kirahisi kivile. Kwa form 5 kinanda tunaweza tukafananisha na wanaosoma kemia, organic chemistry, ni volatile. Unaweza kujifunza kitu leo afu kesho kaambiwa upige hiko, yani ukao ukumbuki yani. Muda mwingi pale tunapokuwa tunaanza, yani stage ya mwanzoni kabisa, vitu hivyo huwa vinakatisha tamaa. Na hata vidole vyenyewe unapoambiwa labda gusa kitu fulani, unakuta vidole ni vigumu kabisa, yani vinatokwa na jasho yani. Soma sia walio yani walio ambao wameanza kidogo wana base kidogo watakuwa wanaelewa hivyo kitu. Kwa hiyo kwanza lazima uwe na passion. Na pia katika kufanya mazoezi yani usikate tamaa. Mara unaweza kufanya mazoezi kuona bado unaelekezwa, lakini unaona unapiga vitu vya ajabu au unaona huelekei hata kuweza. Kwa wengine huwa wanakata tamaa, wengine ndio hivyo kuja mazoezi leo, kesho yaje. Na katika mazoezi ya kinanda inatakiwa iwe continuous. Mfano unafanya leo au unapanga ratiba yako ambayo kwamba at least yani kwa wiki usipige kinanda mara moja yani. Usipige kinanda mara moja ili yani kidogo uweze. Usipige kinanda mara moja. Haiwezekani unajifunza kitu leo, mfano leo Ijumaa. Hadi yani kitu kipya leo Ijumaa ndio unaanza, afu hadi Ijumaa ijayo. Yani ngumu sana kuendelea. Sababu gani? Hivi vitu vinasahaulika yani kama hivi unasema nafananisha na organic chemistry. Ina vapor. Kwa hiyo kwa mimi nilianza kujifunza form 1, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3 Kilosa pale. Walitangaza chance kama hizo, walisema wanaotamani kujifunza kinanda. Ndio nikawa nishajiunga na kwaya UKWATA form 1. Kwa hiyo fika mwezi wa 3 wakawa wametoa hiyo chance. Walikuwepo kwa muda huo watu ambao walikuwa wanaweza kupiga ilikuwa ni wapo form 3, form 2 kulikuwa hamna, form 4 ilikuwa haina wapigaji. Kwa hiyo shule nzima ikawa na wapigaji form 3 walikuwa wengi. Walikuwa wanaweza. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kujitoa, nikawa na attend mazoezi. Changamoto nilizokutana nazo ni hizo, ugumu wa kuelewa vitu, vidole kuwa vigumu, unaona vitu kama huviwezi. Lakini nilijitahidi hivyo hivyo, sikukata tamaa kwa kuwa yani bado nilikuwa natamani nijue kinanda sana. Kwa hiyo ila ikunikatisha tamaa, ila ilinifanya niendelee kuhudhuria mazoezi na niendelee kujua vitu vipya.
Haya, waambie bwana, acha tujaribu tena.